Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Wa sunanuhu 10 ashya. Naendelea katika zile sunna, tumemaliza faradhi za udhu, sasa kaingia katika sunna zake. Wa sunanuhu 10 ashya, sunna zake ni mambo 10. At-tasmiya, kupiga bismillah. Maana kwa sunanu ay al-wudu, sunna za udhu. Dhamiri imerudi kwenye udhu. 10 ashya ni vitu 10. Fi baadhi nusakh al-matni, katika baadhi ya nuskha ya matni, yani kitabu kingine, ashru khiswalin, na mambo 10. Baada ya 10 ashya kuna ashru khiswalin. Baada ya kusema 10 ashya kuna ashru khiswalin. Vitabu vimetofautiana nuskha zake, ile chapa. At-tasmiyatu ni kupiga bismillah awaluhu, mwanzo. Wa aqalluha, na uchache bismillah, bismillah. Ukisema bismillah umepata sunna. Ushaosha viganja vyako. Wa akmaluha, na ukamilifu wake bismillahir rahmanir rahim. Ndio ukamilifu bismillah kama ilivyo bismillahir rahmanir rahim. Fa in taraka at-tasmiya, akiwacha kupiga bismillah awalahu, mwanzoni mwa ule udhu, atabiha fi athnaihi, ataleta bismillah katikati ya udhu. Kakumbuka baada ya kuosha uso, au wakati anaosha uso, au akumbuka anaosha mikono, ili mradi bado hajamaliza udhu, katikati ya udhu akaja kagutuka kwamba amewacha kusema bismillah, basi ata biha fi athnai, ataleta hiyo bismillah katikati ya udhu wake, na utasema hivi bismillah fi awalihi wa akhirihi, au utasema bila kutia jari, bila kutia fi, utasema bismillah awaluhu wa akhiruhu. Hii katika udhu. Basi pia katika kula au katika kunywa, mtu hajamaliza kawacha kusema bismillah, sawa kwa maksudi, sawa kwa kusahau, akikumbuka ataleta bismillah awaluhu wa akhiruhu, au bismillah fi awalihi wa akhirihi, sawa. Tayib. Fa in faragha min alwudu'i, akimaliza udhu kutawadha, lam yati biha, atoleta bismillah. Yani na udhu shamaliza, bismillah ni kabla jambo, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim wa huwa abtar, wa fi riwayatin ukhra au aqta au ajdham. Yani jambo lile manqusul baraka, maneno yote jambo lile limepungukiwa na baraka, halijatimia, halina baraka. Hapo bismillah ni jambo kubwa sana katika kula, na baraka kubwa. Basi fa in faragha, akimaliza min alwudhu, na kutawadha, lam yati biha, hatoileta hiyo bismillah, ndio kishamaliza udhu. Kawa maliza kula, ushamaliza kula, bismillah nini? Sema alhamdulillah. Bismillah ishapitiwa na wakati, kwa wakati huo unataka kusoma, wakati wake kusoma ishapita. Haya, hiyo bismillah inaonyesha wakati gani? Kabla ya kuosha viganja vyako ndio utaleta bismillah. Wa ghaslul kaffaini, na kuosha viganja viwili, ila alku'aini, mpaka katika viwiko hivi viwili, yani na viwiko pia vioshe. Naam. Kabla almadmadati, kabla ya kusukutua. Kabla almadmadati, kabla ya kusukutua, osha viganja viwili kabla ya kusukutua. Wa yaghsiluhuma thalathan, ataviosha viganja vyake hivyo mara tatu. Wa yaghsiluhuma thalathan, ataviosha mara tatu. In taraddada fi tuhurihima, akiwa na taraddud, ana shaka shaka viganja viko tahara au vimenajisika, basi sunna vioshe mara tatu. Kabla idkhalihima al-inaa, kabla ya kuviingiza vile viganja ndani ya chombo kile chenye maji. Almustamila, chombo ambacho kimekusanya, ala ma'in duna alqullataini, kina maji chini ya kullataini, sio yale maji mengi kullataini ambayo hayanajisiki mpaka hayachukui uchafu, kama alivyosema Mtume sallallahu kullatani la idha kana alma'u kullatani lam yahmil alkhabath, maji yakifikia kullataini, yani kipimo kilichowekwa kile hayachukui uchafu, ila ikiwa imetaghayyar, imegeuka tamu yake au launi rangi yake au harufu yake. Sifa moja ikipatikana kidogo tukibadilika, itaonyesha kwamba hicho kitu kimeingia, kimeathiri ile maji mengi, kisha pia imetokeza kubadilika, itakuwa hayafai maji yale kutawadhia. Saa ikiwa ni najisi, saa kilichokinukia kilikuwa ni cha tahara. Tumesoma nyuma kule. Imeingia miski, imeingia zafarani, imeingia wino. Naam. Au mfano vitu kama hivyo. Kwa hivyo ataosha viganja viwili akiwa na shaka shaka kwamba kwa tahara, ataosha kabla ya kuingiza ndani ya chombo, na maji yale akiwa ni kidogo duna kulateni. Yakiwa mengi hana tabu. Msikiti kule Kenya, hata msikiti Mtoro mlikuwa na birika bado watu wanatawadha. Sikutua nje, uso, mikono, kichwa, miguu, kopo unachukua na osha miguu nje. Tahara. Ikiwa viganja vyako na wasiwasi na najisi, hata ukitia mle hamna, kwa sababu yale maji ni kulateni, hana tabu. Fa in lam yaghsilhuma, ikiwa hakuosha, kuriha lahu ghamsuhuma fil inai, kuriha lahu ghamsuhuma fil inai, ni karaha kuvizamisha vile ndani ya maji ambayo duna kulateni, ikiwa ana shaka shaka. Ama ikiwa na yakini itakuwa si karaha, sio karaha tena, itakuwa maji kisha haribu yani, alafu vipi hawezi kutawadhia. Wa in tayaqana tuhurahuma, akiwa na yakini kwamba vile viganja viko tahara, lam yukrah lahu ghamsuhuma, si karaha kuviingiza ndani ya maji. Lakini tufahamiane, maji haya yamo ndani ya ndoo, umetia mkono kabla hujatawadha, umeosha viganja, yale maji hayajawa mustamal. Tumezungumza nyuma kule katika mambo ya udhu, sawa? Tumesoma kule nyuma. Maji duna kula tena yamo ndani ya ndoo, umetia mikono ndani, umeosha viganja vyako hivi nje, maji yameharibika yale, hayajaharibika. Au mtu ana janaba kagusa maji ndani, anatazama maji ya baridi ya moto, anatazama baridi mengine maji baridi hasa anapoza kwa maji mengine, ingawa ana uwezo kuchukua kopa akaosha huku nje, akasema ule moto moto, kwamba je, maji yashapoa bado, lakini akatia mkono mle, yameharibika ile maji, hayajaharibika. Muda hakutia nia. Ikiwa kishatia nia kuosha janaba, kisha katia mkono mle na maji yale duna kula tena, yale maji yashakuwa mustamal, haifai. Na ya udhu basi, muda hajafika kuosha uso na akawa amekusudia kuosha uso mara tatu, ikiwa kaosha mara kwanza, mara pili, mara tatu, kishaosha uso wake, kisha katia mkono ndani ya maji yalikuwa duna kula tena, chini ya kula tena, yale maji yashakuwa mustamal, haifai. Akichota yale aliyochukua anaweza kuyatumia, yaliyobakia yote yashakuwa mustamal. Tumesoma nyuma kule. Naam, kama tunakumbuka, kama tukumbuki itabidi mtu arudi sasa. Haya. Kwa hivyo hapa wa intayaqana tuhurahuma, akiwa na yakini kwamba viganja vyake viko tahara, lam yukrah, si karaha lau kwake ghamsuhuma, kuzamisha mle ndani ya maji yalikuwa duna kulateni. Ana yakini sababu kwa tahara hivi, sasa kuna tabu. Alafu kataja wal madmadhatu, ya kwanza bismillah, ya pili kuosha mikono viwili, kuosha viganja viwili, ya tatu wal madmadhatu, na kusukutua. Baada ghasli kaffaini, baada ya kuosha viganja viwili. Ukishaosha viganja viwili utasukutua. Wa yahsulu aslu sunnati fiha, na inapatikana asli ya sunna katika kusukutua. Biidkhali alma'i fil fami, kuingiza maji tu kinywani. Sawa ukifanya au usifanye, usukutue usisikutue, shapatikana kama anavyoeleza. Sawaun, sawa sawa, adarahu fihi, yale maji ameyazungusha kwenye kinywa akafanya kusukutua au hakufanya. Wamajahu, na akayatema, amla hakufanya, kati ya maji tu kisha akameza, pia inahesabika imepatikana aslu sunna. Tuko sisi tunaona kwamba kusukutua ili ipatikane sunna kusukutua ni kutia maji mdomoni na kusukutua na kuyatema, sawa. Hata Sheikh hapa anasema wayahsulu aslu sunna, inapatikana asili ya sunna fiha, katika kusukutua, biidkhali alma'i fil fami, katika kuingiza maji ndani ya kinywa, ndani ya mdomo. Kiingiza tu maji mshapatikana asili ya sunna. Sawaun adarahu fihi wa majahu am la, sawa sawa yale maji ameyazungusha kusukutua kwenye kisha akatema, Amla, huwa hakuyazungusha wala hakuyatema, katia mdomoni kisha kameza, katia tena mara pili kameza, bila kuzungusha, katia mara tatu kameza. Vipi? Kasukutua huyu, imepatikana sunna asli madmadha. Sawa. Fa in arada al-akmala, akitaka ukamilifu ili kwamba ndio amesukutua na kafanya kwa ukamilifu, majahu, atayatema ile maji. Sawa eh? Majahu, atayatema maji. Sasa ukiwa katika Ramadhani umefunga au na saumu zako umefunga, umefungua kinywa, sasa uzuri yale maji yale usikutue ukatema yale meza kwa meza. Aya, wal istinshaqu, na kupandisha maji puani, baada almadmadhati, baada ya kusukutua. Wa yahsulu aslu sunnati fihi, pia inapatikana asili ya sunna kwamba mtu ataambiwa amefanya sunna katika kupandisha maji puani. Biidkhali alma'i fil anfi, kuchukua maji tu katia ndani puani. Sawaun, sawa sawa, jadhabahu binafasihi ila khayashimihi, sawa sawa ameyavuta ile maji kampandisha, alafu kavuta akafika mpaka kwenye khaishumu yake ndani, sehemu ya kutolea sauti katika herufi za ghunna. Katika Qur'ani kusema kuna herufi ghunna, lazima mtu avume kama mim, kuna ghunna min man min nani mim man kama mathalu mim na mim au mim na be. Hapa kuna club, lakini anatakiwa ghunna mtu avume. Sasa hii kuvuma kwa yeye wapi? Sauti kutoka puani kuvume. Sasa hapa Sheikh anasema sawaun jadhabahu binafasihi, ile maji aliyotia puani yale sawa sawa akavuta kwa pumzi yake. Nafasi ni pumzi ni moja, nyingi anfasi. Bas binafasi kavuta kwa pumzi yake, ila khayashimi, kuvuta katika hizi khayshumi, kwenye kwenda kwenye tunda pua ndani huko. Wanasara, kisha akatoa kwa puani. Kila kitu kina lugha yake. Kule kusukutua ni madmadha na kuyatema maji yao ameyatema. Hapa nathara kuya nini, kukukumia kwa pua, kama ile hadithi ya Mtume sallam, idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyastanthir thalathan fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi, atakapoamka mmoja wenu akukumie kwa pua yake, afanye ufumbe mdomo, ufanye mara tatu. Mtume sana anasema hakika shetani analala humo ndani kwenye khaishumi. Kiamka kama ufanya hivyo basi umetoka naye uko naye mpaka msikitini umeenda naye. Unaswali anakubabisha shetani. Kama alivyolala kwenye masikio, anakojoa pia shetani kwenye masikio. Hadithi za Mtume sallam. Hiyo sio kwamba mtu asadiki kipenda, lazima akubali kwamba ndio Mtume akasema hivyo sana. Shetani analala masikioni, anakojolea, analala kwenye pua, kienda miao anakucheka, kitoa sauti ndo kabisa unamfurahisha kweli kweli. Kuna mimi na sauti anatoa, oh, anasema amelipata buzi hili. Bwege hili nimeshalipata tishazuba. Shetani. Kwa hivyo shetani ana vituko vingi. Amwachi mwanadamu kama alivyosema Mtume inna shaitana yajri ibn adama majra dami min ibn adama majra dami. Shetani anampita mwanadamu kwenye mapito ya damu mle, anapita naye humo, mbabisha tu. Kwa hiyo inapatikana asili ya sunna kutia maji puani. Anasema aslu sunnati fi, katika kupandisha maji puani, bidkhali mai, kwa kuingiza maji, fil anfi, katika pua, sawaun, sawa sawa, jadhabahu, kayavuta ile maji puani, binafasi, kwa pumzi yake, ila khayashimi, mpaka kwenye zile tunu zake za pua ndani, wanathara, kisha kakukumia katoa, amla hakufanya, akataa akifanya hivyo, alafu akaacha pengine akatulizikanya, kapata asili ya sunna. Lakini ukipeleka ndani uzuri, kuna takataka, rutuba za maji maji kama mafu yanatoka, anapata kusafika. Fa in arada al-akmala, akitaka ukamilifu, natharahu, atatoa ile maji aliyotia puani kisha atoe. Walmubalaghatu matlubatun fil madmadhati wal istinshaqi, na kwenda mno ni jambo linatakikana natakiwa katika kusukutua na kupasha maji puani. Kusukutua uende mno, upeleke maji mpaka kwenye koo, lakini muda mtu hakuwa yumo katika somo. Ama akiwa amefunga mtu karaha, na ya puani ni hivyo hivyo, ikiwa hakufunga sunna apeleke mpaka kwenye heshumi ndani kisha atoe. Ikiwa amefunga asipeleke huko.
Akipeleka hali ya kuwa anajua, akisha yakampenya, mfahamu, na kakusudia katika zile zile tatu za maji, somo yake batil, ishabatilika. Akipeleka kaambua sunna mara tatu, akaongeza mara nne, anajua sahihi mara nne, mara moja akamtangulia akampenya katika kusukutua mwisho maji pwani, saumu batil. Akipeleka katika mara tatu hajakusudia kwenda mubalagha, lakini mara amempandia amepanda yakashuka huko, saumu yake iko salama. Sawa eh? Tayib. Walmubalaghatu, na kwenda mno, almatlubatu ni jambo lilotekana, fil madmadhati, katika kusukutua, istinshaq, kupandisha maji puani. Waljamu baina almadmadhati walistinshaqi bi thalathi ghurafin, na kukusanya baina kule kusukutua na kupandisha maji puani kwa mateko matatu. Teko moja ukilichukua nusu mdomoni, labakia puani, kama tunavyofanya vile. Ingawa kuna hadithi inaeleza pia unaweza kusukutua peke yake kamaliza, ndio ukapandika maji puani mara tatu pia zote ukamaliza. Unaweza kusukutua peke yake mara tatu ukamaliza, kisha kupandisha maji puani. Zote ziko riwaya, lakini bora kusanya teko moja katika kusukutua na kupandisha maji puani. Tayib, mtu anasema waljamu baina almadmadhati walistinshaki bi thalathi ghurafin, na kukusanya baina ya kusukutua na kupandisha maji puani kwa mateko matatu. Mateko matatu. Naam. Tayib. Yatamadmadhu, atasukutua, min kulli minha, katika kila moja katika hayo matatu. Thumma yastanshiqu, kisha atapandisha maji puani. Yani teko moja utachukua, utatia mdomoni, bakia unapandika puani. Kisha unachukua teko la pili, tia mdomoni, nusu yake unapeleka puani. Na la tatu ni hivyo hivyo ndio alivyokusudia Sheikh. Na anasema basi waljamu baina almadmadhati walistinshaki bi thalathi ghurafin, na kukusanya baina ya kusukutua na kupandisha maji puani kwa mateko matatu. Yatamadmadhu, atasukutua, min kulli minha, kwa kila moja katika hayo. Thumma yastanshiku, kisha atatua maji, atapandisha maji puani. Afdalu, ni bora, min alfasli bainahuma, kuliko kupambanua. Akasema anasukutua tu mara tatu kisha apandishe maji tena mara tatu. Hii kukusanya moja kwa mambo mawili, kusukutua na kupandisha maji puani, hii ni bora. Anasema Sheikh. Haya, kuna faida kataja Sheikh Bajuri, kama kusema hii hasha ina faida hii. Amesema waqala baadhi, wamesema baadhi yao, shuria ghaslu al-kaffain lilakli min mawaidi aljanna, imewekwa kuosha mikono miwili viganja hivi kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kula katika hivyo vyakula hizo vya peponi hivyo. Mawaidi jamu ya maida. Maida maana ni chakula, maana ni maida ni meza kulia, fahamu? Ala kula hali ni chakula kwa ajili ya kuosha, kwa ajili ya chakula. Wal madmadha, imewekwa kusukutua, likalami rabbil alamin, kwa ajili ya kusema na Bwana viumbe vyote. Walistinshaq, imewekwa maji kutia maji puani, lishami rawaih aljanna, kwa sababu kunusa harufu za pepo. Wa ghasl alwajhi, na imewekwa kuosha uso katika udhu, linadhari ila wajhi llahi alkarim, ili kwa ajili ya kuiangalia dhati ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu. Wa ghasl alyadaini, na imewekwa kuosha mikono miwili, lilubsi siwari fi janna, kwa sababu kuvaa vikuku katika pepo. Wanaume hapa duniani tumeharamishwa kuvaa vitu hivi, dhahabu na fedha huko, isipokuwa pete, lakini peponi utavaa mpaka huko. Sitakuwa inakirisha hivyo, haikirishi chochote. Ndio kipambo kitakufanya wewe ndio uonekane umependeza kweli kweli. Kuna vikuku vingine vya nuru, vingine vya fedha na dhahabu, kila mmoja na kipambo chake kwa mujibu wa daraja zake alizokuwa nazo. Basi imewekwa ajili hivyo. Wa mashu Rasi, na kule kupangusa kichwa imewekwa kwa ajili gani? Lilubsi, kwa ajili ya kuvaa taji, wal iklili fiha, kwa ajili ya kuvaa taji. Iklili kwa maana hiyo taji. Na wengine watoto iklilu maana taji. Iklilu imetajwa ndani nini? Si wale Barzanji na Maulidi ya Barzanji, milango hatuisomi alafu tunasahau. Iklilu taji. Wa mashul udhnaini, na imewekwa kupangusa masikio mawili, lisamai kalamillahi taala, kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa ghuslu rijlaini, imewekwa kuosha miguu miwili, lilmashi fil jannati, intaha, kwa ajili ya kutembea mtu miguuni ardhini katika pepo, katika pepo. Haya, kisha akasema wa mashu jamii ras, katika sunna za udhu, sunna kupangusa kichwa chote. Kuna madhehebu mengine kupangusa kichwa chote ni lazima. Nafikiri dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal au Imam Malik, nafikiri Imam Malik kichwa chote lazima kupangusa. Kwetu ni sunna. Wa fi baadhi nusakh almatni, na katika baadhi ya nuskha za matni nyingine, wasti'abu rasi bilmasi, badala ya kusema wamasu jamii rasi, maandiko wasti'abu rasi bilmasi, na kueneza kichwa katika kupangusa. Ama masu baadhi rasi, ama kupangusa baadhi ya kichwa, fawajibun kama sabaka, ni wajibu, lazima mtu apanguse baadhi ya kichwa kama tulivyosema, japo nusu nywele, sawa. Walau lam yurid naz'a ma ala rasi min imamati wa nahwiha, lau hakutaka kuvua kilichokuwa juu ya kichwa chake, mfano kama kilemba au kavaa kofia kaidongua mwenyewe vizuri kwenye kioo, anataka kutawadha sasa, ndio niondoshe kofia yangu. Maneno haya anasema Sheikh, walau lam yurid naz'a ala ma rasi, ma ala rasi min imamati, lau hakutaka kuvua kuondosha kile kwa juu ya kichwa chake kutokana na kilemba wa nahwiha, na mfano kilemba, kamala bilmasi alaiha, atakamilisha kupangusa juu yake pale, lakini mara ya kwanza ipate japo nywele moja, afanye hivi ati maji aguse, sawa. Kisha zile mbili, ya pili na tatu, atapangusa juu ya kile kilemba au kofia. Tupo imani? Ile ya kwanza lazima iguse kwenye kichwa kule. Wa mashu jamil udhnaini, katika sunna za udhu pia ni kupangusa masikio yote mawili, dhahirihima wa batinihima, nje yake na ndani yake. Nje yake ni huku nyuma masikio, ndani yake ni humu. Atatufahamisha namna gani namna kupangusa. Bima'in jadidin, kwa maji mapya mapya, ay ghairi balali rasi, sio yale aliyokuwa ameroana ashapangusa kichwa atalafu apangusa masikio. Masikio kuna namna chungu mzima kwa kupangusa. Ukiosha uso pia na masikio unatakiwa pia ufanye. Ukiosha kichwa pia na masikio unatakiwa. Kisha ukifika na pale pa kupangusa masikio pia utapangusa masikio. Sawa? Na zote hizo sunna zina maana yake. Wasunnatu, na ile kwa sunna, fi kaifiyati mashihima, katika namna ya kupangusa masikio mawili, an yudkhila musabbihataihi fi simakhaihi, ni kuingiza kwanza vidole vya shahada hivi, musabbihataihi fi simakhaihi, katika tundu zake mbili za sikio, atie vidole hivi. Wayudirahuma ala almaatifi, kisha azungushe hivi katika hii mikunjo ya sikio, maatif ile mikunjo ya sikio hii, atie vidole hivi na kunyuma, alafu atakwambia wayumirra ibhamaihi ala dhuhurihima, na apitishe vidole vyake vya gumba ala dhuhurihima, nje ya masikio yake. Vidole vya shahada viko ndani, vya gumba viko nje. Ukishatia maji kisha unatia, kisha iko hapa, kisha unapeleka hivi, waudirihuma, tupeleke hivi. Vya gumba vinapangusa nje na shahada vinapangusa ndani kwenye matumbo, kwenye mikunjo hii. Thumma yulsiqa kaffaihi, kisha akutanishe viganja vyake viwili, wahuma, na vidole viganja vyake viwili hivi, mablulatani, ala kwa vimeroana kwa maji, bil udhnaini, katika masikio yake afanye hivi, dubo afanye hivi. Anasema istidharan ay talaban lidhuhuri ta'mim, ndio maana yake istidharan. Nini maana istidharan? Ay talaban lidhuhuri ta'mim, Hali ya kutaka kudhihiri kwa ile kueneza, kwamba kaeneza sehemu zote yale masikio yake, kama kapata sehemu yote kaitia maji. Tufahamiana eh? Mara tatu zile utaka hivi vidole vyako, alafu peleke tia maji, kisha tia tena maji tena, mwisho tia maji, kisha unafanya hivi kueneza kama maji sasa umeeneza sehemu zote. Tunafahamiana? Haya. Wa takhalilu lihyati alkatha, na kuesua ndevu zilizoshikamana. Wa takhalilu lihyati alkatha, na kuesua ndevu zilizoshikamana. Bimuthallatha alkatha. Tayib, yani kwa seyo ya nukta tatu. Min arrajuli, kwa mwanamme. Amma lihyatu rajuli, ama ndevu za mwanamme alkhafifatu. Hapa amesema kuesua, tunazungumza mambo ya sunna, sawa? Tuko katika mambo ya sunna, sunna kuesua ndevu. Alafu karudi tena Sheikh anasema ama lihyatu rajuli, ama ndevu za mwanamme alkhafifa, ndevu ziko kidogo. Tumezungumza kule nyuma wakati wa kuosha uso. Wa lihyatu almar'ati, na ndevu za mwanamke. Wal khuntha, na ndevu za mtu aliyekhuntha baada ya jamanika kwamba ni mwanamme mwanamke. Nini hukumu yao hawa watatu? Mwanamme mwenye ndevu kidogo na mwanamke mwenye ndevu na khuntha mwenye ndevu. Fayajibu takhaliluhuma, kwa hao kwao ni wajibu kuesua zile ndevu, maji afike mpaka ndani, kuruane ndevu na ngozi ipate maji. Mwanamume mwenye ndevu kidogo na mwanamke aliota ndevu sawa nyingi au kidogo, na khuntha aliokuwa na ndevu sawa nyingi kidogo, lazima waesulie, kwao ni wajibu, sio sunna. Na kwa mwanamume hizi ndevu kidogo tumesoma kule nyuma. Utajuaje kama hizi ndevu nyingi au kidogo? Amesema kule ndevu kidogo ni kukaa watu katika mahali takhatubi, kama hapa mimi no kizungumza, kama mmoja wetu kaeka ndevu, yule mmoja anayesema naye akiona rangi ya ngozi, hukumu yake ndevu zile ni kidogo. Kwa hivyo lazima azoranishe maji ndevu na ngozi ipate maji. Ikiwa haoni rangi ya ngozi, basi hukumu yake ndevu zile ndo nyingi. Na hii ndio sunna. Sasa hapa imetajwa sunna, aisue ndevu zake, itakuwa ni sunna. Ama siku kidogo yeye huyu mwanamume na mwanamke sawa ndevu nyingi au kidogo, na khuntha sawa ndevu nyingi au kidogo, ni lazima itakuwa kuesua, sio sunna tena. Nafikiri tumeelewana. Wa kaifiyatu na namna kuesua hizi ndevu, an yudkhila ar-rajulu asabi'ahu min asfali lihya, ni kuingiza mwanamume vidole vyake vile kwa chini ya ndevu huku. Afanye hivi, tie maji uso wake, kisha anatia kidole. Hiyo ikiwa ndevu zake nyingi, sunna afanye hivyo. Ama zikiwa ndevu kidogo, ni lazima afanye hivyo, aisue ili maji ndani yaingie kwenye ndevu zote ziroane, na ile ngozi yake kule kwenye ndevu iroe. Sawa? Naam. Wa kaifiyatu, na namna ya kuesua hizo ndevu, an yudkhila ar-rajulu asabi'ahu, ni kuingiza mwanamume vidole vyake min asfali lihya, kwa chini ya ndevu. Wa takhalilu asabi'il yadaini warijlaini, na kuesua vidole vya mikono miwili na miguu miwili. In wasala alma'u ilayhima, pindi yakifikia yale maji katika hiyo mikono yake miwili na miguu yake miwili. Min ghairi takhlilin, pasina kuesua. Kiosha mikono miwili vidole viko wazi, maji yanapita bila tabu. Miguuni vidole havijakamatana vikawa vimepandana hivi. Ukitawadha ukiosha miguu vinapita. Sunna basi kuesua. Tunasema Sheikh hapa, wa takhalilu aswabi alyadaini wa rijlaini, na kuesua vidole vya mikono miwili na miguu miwili. In wasala alma'u ilayhima ilaiha, pindi akifika maji kwenye mikono na miguu. Min ghairi takhlilin, pasina kuesua, ikiwa anafika wenyewe tukitwabia vile. Fa lam yasil illa bi, ikiwa maji hayapiti ila mtu mpaka aesue.
Kal aswabi almultaffa, kama vidole vimepandiana, vidole vimepandiana tu, lakini vikipandiana kama hivi ana uwezo kupachua hivi, alafu maji akapitisha hivi. Ndio maana nasema hapo, sawa eh? Kal aswabi almultaffa, kama vidole vilopandiana, wajaba takhaliluha, ni wajibu kuesua, avipanue vile vidole, maji yapite ndani. Na vya miguu kwa hivyo hivyo pia, kuna watu wengine vidole vyao vimepandiana, atafanya hivyo, ni wajibu kuesua. Wa in lam yataatta takhaliluha, na ikiwa haikuwezekana, haikumkinika, maana kumkinika, taatta imemkinika, basi fa in wa in lam yataatta, ikiwa haijamkinika, takhaliluha, kuesua, liltihamiha, kwa sababu ya vile vidole vimepandiana. Kuna watu wengine vidole vyao vimekamatana, sawa, haiwezekani kuesua hapo, labda achane sasa, apitishe uwembe. Ndio hiyo iliyozungumzwa, vidole vimekamatana eh. Kuna wengine vidole vimekamatana, vidole pacha vimekamatana hivi, wengine vikiwa viwili, wengine vidole pengine inaweza kuwa vyote. Vipi huyu anasema wa lam yataatta takhaliluha, ikiwa haijamkinika, haijawezekana kuesua. Sababu gani? Liltihamiha, kwa sababu kushikamana kwake vimekamatana vile. Haruma fatquha litakhalil, haramu kuvipasua kisha atendwa pishe maji. Vipi atakuwa anajidhuru? Ha? Sio hiyo lamu ya kupita hiyo, liltihamiha, sio la ya kukataza, sio la mwalifu ya kukataza, liltihamiha. Nasema vipi? Kuna lamu alifu hii, ngoja tutazame nuku. Hii lamu alifu ndio liltihamiha, sio la liltihamiha, maana unapita liltihamiha. Umeona hiyo lamu kwangu mimi kumtoa mpaka shekel, hiyo lamu ya pili hiyo ndio ina sakna hiyo liltihamiha, unafahamu? Haruma fatquha litakhalil, kwa haramu ikuwa vimekamatana vile, haramu kuvipasua pale afikie kwa ajili ya kupitisha maji ya udhu. Wa kaifiyatu takhalil yadaini, sasa anafahamisha na namna kuesua vidole vya mkono bitashbiki, kwa kupanda maisha. Kisha mikono yako kisha kumaliza unafanya hivi, unaesua vidole bitashbiki, ndio hivi, fanya hivi tashbiki hivi, pisha maji hivi hivi. Sasa ndio unafanya, sio kufanya hivi, unapisha maji hivi, unaanza kuliani hivi kisha kushotoni, pamoja na kufanya hivi, yote unafanya hivi. Taib, warijlaini, na kwa mguu, warijlaini, na katika kuesua miguu miwili, bi an yabdaa bi khinsari yadihi al-yusra, kwa kuanza kwa kidole chake, bi an yabda, kwa kuanza bi khinsari yadihi al-yusra, kwa kidole chake cha mkono wa kushoto kidogo, min asfali rijli, kwa chini ya mguu, kidole chako cha kushoto hichi cha mkono wa kushoto, kidole kidogo cha mkono wa kushoto, bi an yabda, kwa kuanza bi khinsari yadihi al-yusra, kwa kidole chake kidogo cha mkono wa kushoto, min asfali rijli, kwa chini ya mguu, mguu wa gani? Wa kulia. Mubtadian, anataja hali ya kuwa mwenye kuanza, bi khinsari rijli al-yumna, kwa chini ya kidole kidogo cha mguu wa kulia, chini mguu huu atafanya kamata kidole atiatie chini huko, kidole kidogo mpaka afike gumba. Akifika gumba atatia chini ya kidole gumba cha mguu wa kushoto mwanzo, atamalizia kidole kidogo kwa chini huko, apitishe hivi, ndio sio afanye hivi, kwa chini huko atie, amalize kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Anasema bi ai mubtadian, hali ya kuanza, bi khinsari rijli al-yumna, kwa kidole kidogo cha mguu wa kulia, khatiman, hali ya kuwa mwenye kumalizia, bi khinsari al-yusra, kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Hiyo ndio namna ya kuesua mikononi na miguuni.
Mkononi bitashbik na miguu kama alivyoeleza. Wallahu wa rasulu alam. Tafikia hapo, tutakwenda shughulini huko na shughuli taanza mapema. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Tutakuja kuondokea wa taqdimu yumna,